Chini wilayani na kwingineko ili kukusanya vipaji vya mpira. Tutakwenda na timu ya wataalam, makocha wazoefu wa ndani ya nchi na nje ya nchi, ambapo tutakwenda kila wilaya katika wilaya 139 Tanzania. Tutakwenda kila wilaya, tutakuwa na nafasi nzuri, tutakutana na watoto wa umri wa chini ya miaka 20 wa kiume. Kwa mwaka huu tunaanzia, miaka ijayo labda tutabadilisha itakuwa kiume na kike, lakini kwa mwaka huu utakuwa ni watoto wa miaka chini ya miaka 20 katika wilaya zote za Tanzania. Tutakuwa na wataalamu kutoka Tanzania na nje ya Tanzania. Hawa wataalamu watatupatia vile vipaji. Tutachukua vile vipaji, tutakwenda navyo Songea. Tutaweka kambi kule, tutawa brush, maana tayari wanaojua mpira labda, lakini tutaweka vionjo, tutawa brand. Tukimaliza tutazunguka sasa Tanzania nzima. Hii timu hawa wachezaji watakao wamepatikana, watacheza timu mechi 10 katika mikoa mbalimbali ya Tanzania. Tutakuwa tunacheza na timu mbalimbali, tunaweza tukacheza labda na under 7, under 20 za timu hizi kubwa za ligi, lakini baada ya hapo tutapata sasa ile cream ambako kuna ambao watatengeneza hiyo Brazuka Football Club, lakini wengine tutakuwa nao, hatutawaacha. Tutakuwa na vijana ambao tutawaweka pale pale Songea, lakini wengine tutakuwa nao kwenye database yetu. Ukumbuke kwamba tuna tawi hapa Dar es Salaam, pamoja na kwamba makao makuu ya Brazuka Football Club yako Songea, lakini hapa Dar es Salaam tuna tawi, lakini vile vile USA tuna tawi. Na kwa nini tunakuwa na matawi haya? Ni kwa sababu tunataka hawa vijana ambao hawaonekani waanze kuonekana katika dunia ya football. Kwa hiyo sio hapa Tanzania tu, lakini na nje. Lakini vile vile kwa nini tunawahusisha makocha kutoka nje ya Tanzania? Utakumbuka kwamba makocha ndio wanaotumika kwenye usajili wa timu mbalimbali. Kwa hiyo tumewaleta makocha wa nje ambao watakapoona hivi vipaji hapa Tanzania itakuwa ni rahisi watakaporudi kwenye timu zao kule wanakotokea, watasema kwamba jamani, kuna vipaji viko Tanzania, na sisi kwa sababu tutakuwa nao au tutakuwa na database ile, atakapotuambia tunamhitaji mtu fulani, basi itakuwa ni rahisi kumuunganisha na kumpeleka kule.
Mmezungumza kwamba malengo ya Brazuka siku moja ije kucheza senior league, ligi kubwa. Je, tutegemee Brazuka itacheza ligi kubwa ikiwa na wachezaji hawa wa 17? Kwa sababu ligi kubwa lazima utaanzia ligi za chini, ligi daraja la tatu, daraja la pili, daraja la kwanza na hatimaye ligi kuu. Huku chini mtaanza na hawa wachezaji wachanga au mtaleta senior players?
Kwa labda kukujibu tu kwamba sasa hivi tulikuwa na hawa under 20. Kama tumewapata under 20 sasa hivi, ina maana tunavyokwenda na wenyewe umri wao unakwenda. Kwa hiyo timu inavyokwenda kwenda daraja za juu, na hawa nao umri wao na hawatakuwa tena under 20. Lakini vile vile nimesema mwaka huu tumetarget under 20, tumetarget wa kiume. Lakini mwakani tunaweza tukawa na mtizamo tofauti. Pamoja na mtizamo tofauti katika umri labda, lakini pia tutakuwa na mtizamo tofauti katika jinsi, kwa sababu tutahitaji na watoto wa kike. Kama unavyojua sasa hivi kuna mabadiliko, ili timu kubwa zishiriki katika mashindano makubwa ya Kiafrika ni lazima uwe na timu ya wanawake. Kwa hiyo tunapokwenda mbele tutakuwa tunabadilika, lakini vile vile utakumbuka kwamba hata hao wachezaji ambao tuko nao watakuwa umri wao unasogea kwenda juu. Kwa hiyo umri utakuwa unabadilika.
Sawa, nini ambacho mmekiona zaidi kwenye jamii kuja na mfumo huu hapa? Kwa namna ambavyo umeeleza, mlikuwa na uwezo wa kununua wachezaji wakubwa pia wakaja wakashiriki kwa upande wenu. Nini ambacho mmekiona zaidi mkasema ngoja sisi tuanze chini huku kwa Watanzania daraja ya chini kabisa?
Lengo letu kubwa kwanza ni kupata vya kwetu. Sisi ni Watanzania, Brazuka ni timu iliyoko Tanzania na haiko nzuri pia zaidi, iko kijijini. Nasema kijijini kwa sababu Songea sio mji mkubwa, labda sio kijijini, lakini ni pembezoni sana. Na Songea ukiangalia wana zaidi ya miaka 10 hawana timu ligi kuu. Tangia ilivyotoka Majimaji wakawa wamesahaulika. Sasa tulianzia pale Songea kwamba tutafute vipaji vya Songea, lakini tukagundua kwamba tatizo ni kubwa zaidi na hatuwezi kuwa na wachezaji wa kutoka mkoa mmoja tu. Kwa hiyo ndio maana tukapanuka tukaenda Zaidi, tupige nchi nzima. Lakini vile vile hii football ni ajira. Tukiwapata Watanzania tukawatoa kule waliko wakaenda wakachezea timu kubwa au ikaenda kuchezea timu nje ya Tanzania, tayari ile familia iliyotoa mchezaji watafaidika na yule mchezaji mwenyewe atakuwa amefaidika.
Sana kwa kuendelea kuwa nasi. Tunu Hassan Shekome, niko hapa kiungo mkongwe kina Jemedari Saididi na wengine wengi kuhakikisha kwamba tunaendelea tu kukufikia popote pale ulipo, ila nina jambo jema hapa kwa ajili yako
Sawa, tuambie utaratibu sasa wa kijana akihitaji kujiunga kwenye programu yenu.
Ya, kujiunga ni rahisi.
pia wewe ambaye unatufuatilia, na tunajua jamani, mambo yetu tena ya uswahilini hatuna jambo dogo, tukifanya jambo letu linakwenda vizuri kabisa na hatutaki shida na mtu.
Tutakuwa bahati mbaya nimeacha pale, kuna namba ya lipa namba ya Tigo nitaitaja baadaye. Ile namba unalipia form kwa shilingi 10,000.
Kwa hiyo tunakutoa uswahilini tunakupeleka ushuani na Mshua Master, sababu dingi kajipata.
Fomu unaweza ukaidownload pale pale au ukasubiri ukatunza kumbukumbu zako pale. Siku tunapokuja wilayani kwako ukaja na ile kumbukumbu yako uliolipia, tukifika pale utatuambia mimi nililipa siku fulani, tutakuwa na database yetu, tutakuona, tutakufanyia usaili.
Juzi tu hapa walikuwa na vikao vyao vya hapa na pale kuweka mambo sawa, lakini siku yao pia ikafika. Kwa hiyo kwa sababu ameshajipata dingi Mshua Master, basi mambo lazima yaende vizuri kabisa.
Baada ya kukufanyia usaili, tutakuona kama unatufaa, basi tutakupa taratibu zinazofuatia baada.
Kwa hiyo Mshua Master amewasha kote, kuanzia malezi, mahitaji mpaka kwenye burudani, kuhakikisha pia familia ina furaha na hakuna kuzima taa.
Moja ya mazingira magumu ya kuendesha mpira ni Ruvuma, hasa zaidi Songea.
Kwa hiyo Ijumaa hii hapa ya tarehe 23 tunakutana Samaki Samaki kwenye bata la Kishua na Mshua.
Sodeco wameshinda, JKT Mlale wameshindwa, Majimaji sasa hivi pia wameshindwa, timu ya wanawake Ruvuma Queens pale pale Songea imeshindwa pia.
Kwa hiyo timu ya mapresenters na RDJs kutokea EFM watakuwa kwa pamoja na washua wote Dar es Salaam,
Nyinyi mmekuja na sura gani mpya ili kuhakikisha msiingie mkumbo huu ambazo timu ambazo zimetangulia zimeshindwa pale pale Songea?
Ruvuma Queens hawakushindwa, walinunuliwa na mtajiri wao mpwa ikawahamisha.
na moto ukiwashwa na RDJ Delvic, RDJ Angie pamoja na Bones Bala.
Na walioshindwa wa nyuma huko, ukiutajia Majimaji ni uongozi labda au ni nini.
Bones Bala yeye ndo atasimamia mzigo mzima, hakuna kiingilio.
Kwa hiyo ni vitu ambavyo vinarekebishika.
Njoo tupati na Mshua, hakuna kuzima taa.
Sisi tumekaa pale Songea, tuna uzoefu wa ushabiki wa mpira wa pale, na sisi ni wataalamu wa mpira, lakini pia tutatumia wataalamu.
Dingi kajipata. Mshua Master, usizime taa, inaletwa kwenu na Samaki Samaki, Desperado, TVE na EFM.
Kwa hiyo na ukiangalia tayari pale kuna uwanja, kwa sababu kati ya vitu vikubwa ambavyo vinasumbua Tanzania ni pamoja na facilities.
Wadau wa mwisho mwisho hawa ambao tuko nao hapa kwa ajili ya neno kutoka kwao kuelekea Brazuka. Tunaye makamu mwenyekiti wa zamani wa klabu ya Africans na katibu mkuu wa zamani wa mamlaka za soka la Tanzania TFF,
Kuna uwanja ambao tutaurekebisha, tutaweka katika mazingira ambayo unafaa. Tayari unaona
Frederick Lugano
Lugano Mwakalebela.
tunatumia media.
Mwakalebela, lakini pia Chovu bana ndio alichukua nafasi yangu baada ya mimi kuwa katibu mkuu wa Africans.
Media ni wadau wakubwa sana katika football. Kwa hiyo tukitumia media, tukitumia na wataalamu wengine wa mpira na sisi wenyewe tulivyojipanga, lazima tutatoboa.
Yeye alikuwa ni msaidizi wangu Tanzania Football Agents Association, naye yuko hapa na mwenyekiti wa zamani wa Ashanti United Dar es Salaam na timu ya Dar es Salaam.
Kwa hiyo hiyo linawezekana. Kwa Brazuka tumejipanga vizuri, na waambia na watoeni hofu, tuko vizuri, asio na hofu mtu yoyote.
Lakini pamoja na hivyo, Chovu wakati akiwa Ashanti, wakati huo kuna kiongozi wa zamani wa Ashanti.
Sawa, nashukuru sana.
Asante.